Wewe ni Mungu unastahili kuinuliwa na kutukuzwa Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, tunaalika uwepo wako e Bwana, tunaalika nguvu zako e Bwana. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ushuke pamoja nasi ili utuhekimishe, utufundishe, useme na maisha ya watoto wako, useme na maisha yetu, ili tuweze kukufuata we Bwana, katika jina la Yesu. Tunapoenda kutafakari neno lako asubuhi ya leo, nguvu yako iwe ndani yetu na neno lako likapate kutugeuza, kutubadilisha, na zaidi ya yote kutupa yale ambayo unataka tuyafanye e Bwana, kupitia neno lako ambalo Mungu unaenda kutufundisha asubuhi ya leo. Tumeomba katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametuleta nyumbani mwake kuanza siku na yeye. Tunaongozwa na kichwa kinachosema Mungu anataka tumpende kama yeye anavyotupenda. Mungu anataka tumpende kama yeye anavyotupenda. Upendo wa Mungu wetu hujidhihirisha kwa wale wampendaye. Upendo wa Mungu wetu hujidhihirisha kwa wale wampendaye. Na unawezaje kujua kwamba unampenda Mungu? Ukija kwenye mfano wa kawaida kabisa, kwa mtu ambaye anampenda mtu fulani, lazima atakuwa wanasikilizana, anamsikiliza, wanatembea pamoja, wanafanya mambo ya pamoja, kwa sababu anampenda, atamshauri, atamuongoza. Kwa hiyo tunapokuja upande wa Mungu, kinachokuthibitishia kwamba wewe unampenda Mungu ni lazima ukubali kushirikiana na Mungu kwa kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu ule mlango wa 14 mstari ule wa 21. Yohana Mtakatifu 14:21, neno la Mungu linasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Anasema yeye aliye na amri zangu, mtu aliyezishika amri za Mungu, mtu aliyezishika sheria za Mungu, mtu anayeishi kwa hofu ya Mungu na kufuata maagizo ya Mungu ambaye ametuambia tuyaishi, mtu muoga kutenda dhambi, maana Biblia inatukataza kutenda dhambi. Anasema na kuizishika, yeye ndiye anipendaye. Biblia inasema huyu mtu ndiye anayempenda. Haleluya. Ndio maana nikakwambia, utajuaje kwamba unampenda Mungu? Neno la Mungu linatudhihirishia kwamba ili uweze kujua unampenda Mungu ni lazima ushike amri zake na sheria zake na kuziishi. Tena anaendelea anasema, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Maneno haya anayazungumza Bwana wetu Yesu Kristo, na anasema kwamba yule ambaye anazishika amri ndiye ambaye anampenda, na yule ambaye anampenda basi Baba yake, yani nafsi ya kwanza ya Mungu mwenyewe ambaye alijifunua kwetu kwa nafsi tatu, Mungu Baba atakuwa anakupenda. Kwa nini? Kwa kuwa wewe umefanyaje? Umeshika amri zake. Lakini naye anasema Bwana wetu Yesu Kristo atajidhihirisha kwako. Haleluya. Akijidhihirisha kwako, atajidhihirisha kwenye kazi yako, kwenye maisha yako na kila eneo. Pale ambapo unakutana na kikomo, pale ambapo unakutana na shida, pale ambapo unahitaji kuinuliwa, Yesu anajidhihirisha kwako, anakuondoa pale kwenye kikomo, anakushika mkono, anakuambia twende tena. Kwa nini? Kwa kuwa amesema atakupenda na atajidhihirisha katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami pia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 5 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 4.
Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Haleluya. Anasema kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, maana yake hata yule ambaye amezaliwa na Mungu atakupenda. Lakini anasema katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila anayempenda Mungu huzishika amri zake. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba hatuwezi tukasema tunampenda tusiyemsikiliza. Haleluya. Hata wewe una watoto pale nyumbani, ukiwaagiza nendeni mkafanye hiki, hawafanyi. Acheni hiki, hawaachi. Nendeni hivi, wanaenda tofauti. Alafu wanasema tunakupenda mama, tunakupenda baba. Si kweli, kwa sababu kama wanakupenda watakusikiliza, watakuheshimu, watakutii. Na kwa Baba yetu aliye mbinguni, kama sisi ni watoto wake na sisi tunampenda na yeye anatupenda, ni lazima tuzishike amri zake na sheria zake, tuishi sawa sawa na anavyotaka yeye, ili upendo wake ujidhihirishe katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Asema kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Ule mstari wa 3, tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa hiyo kumbe kumpenda Mungu si kwenda kanisani tu. Kumpenda Mungu si kutoa sadaka tu. Kumpenda Mungu si kuongea kwenye mdomo tu, hapana, ni kudhihirisha kwenye matendo kuzishika amri zake. Ni kudhihirisha kwenye matendo namna tunavyoishi kwenye jamii, ni kudhihirisha kwenye matendo namna tunavyomsikiliza na kuzishika sheria ambazo yeye mwenyewe ametuagiza tuzishike. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wapendwa, tupate muda wa kuomba na tukamwombe Mungu atusaidie ili tuweze kuzishika amri zake na kujenga upendo kati yake na sisi katika ulimwengu wa roho. Tumwabudu Mungu kwa ufupi, tuingie katika maombi. Tuikabidhi pia siku hii nzima mikononi mwa Mungu. Ulinzi wa Mungu ambatane pamoja na familia zetu, lakini pamoja na sisi.
Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi.
Kwa mawazo, kwa maneno yetu, tunajiweka mikononi mwako Bwana, tunajiachilia mikononi mwako Yesu. Tunaomba rehema zako na huruma zako, tunaomba toba ya Bwana, tunaomba rehema ya Bwana, pale ambapo hatujashika sheria zako, pale ambapo hatujashika amri zako, pale ambapo hatujakupenda kama wewe unavyotupenda, pale ambapo mioyo yetu Bwana oh imerudi nyuma ikakuacha. Yesu tunatubu, Yesu tunatubu, Yesu tusamehe, Yesu turehemu, Yesu tuoshe, Yesu takasa, takasa kanisa lako, takasa watoto wako, takasa Bwana, takasa Yesu, takasa, takasa Mungu, takasa Yesu, takasa, pita Bwana, pita Yesu, pita Mungu, tupe hekima yako, tupe hekima yako, tusaidie Bwana, ili tuishi katika pendo lako, tukishike amri zako, maana kwa akili zetu hatutaweza. Saidia watoto wetu, vijana wetu, wasishike amri zako, washike sheria zako, washike mausia yako, tujifunze kwako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hekima ile ya kimbingu, hekima ile ya kimbingu, achilia juu yetu, achilia juu ya watoto wako, achilia juu ya vijana wetu, achilia juu ya watoto wetu, ili tupate Bwana kuzishika amri zako, kushika mausia yako ambao unatufundisha Bwana. Wetu Mungu, hatuwezi bila wewe, hatuwezi chochote, hatuwezi Mungu, ila wewe ukituongoza yote yanawezekana, yote yatawezekana. Shika e Bwana, shika mioyo yetu, shika fahamu zetu, shika maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi wako kwa siku nzima ya leo. Tunakataa balaa, tunakataa mikosi, tunakataa kila ajali iliyotengenezwa kwenye maisha yetu, kila magonjwa ya kuepuka, ya hali ya hewa ya ghafla, paralysis, kila kilichotamkwa kwenye ulimwengu wa roho, kila kilichotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, kila uharibifu ambao ameachilia kwenye ulimwengu wa roho, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunajiweka kwako Bwana, tunajiweka wakfu kwako, tunajiweka wakfu kwako kwa siku nzima ya leo. Oh Mungu, tembea na watoto wako Bwana, tembea na kanisa lako, tembea na wale wanaotusikiliza, tembea na vijana wa Tanzania, tembea na watoto wetu, tembea e Bwana, ukawashike mkono, ukawaongoze Bwana, kila mitego iliyotegwa juu ya madaraja, njia panda, kwa ajili ya ajali, kwa ajili ya umwagaji damu, mapepo na majini waliojipanga kwa ajili ya uharibifu, kufanya watu wako mateka, kuwarudisha nyuma kiimani, tunabatilisha mipango yao, tunabatilisha mipango yao, maana ulitupa amri ya kuweza kubatilisha, maana ulisema kwenye Isaya 8 mstari wa 10, kila shauri lisilopangwa na wewe tulibatilishe, nasi kwa neno hilo tunabatilisha mashauri yote ya adui, tunabatilisha makusudi yote mabaya kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaita nguvu yako Bwana, tunaita uwepo wako Bwana, tunaita nuru yako Bwana, tunakuita Bwana, maana wewe ni kila kitu katikati ya maisha yetu, wewe ni kila kitu Bwana kwenye kazi zetu. Ziko biashara ambazo adui amezikelea, zimeyumba, zimerudi nyuma, watoto wako wamekata tamaa, lakini tunakuja kwako, tunakuomba Bwana, e Mungu aliyefufuka, na kila tulicho nacho nenda kafufue tena, kile uchumi uliokufa nenda karejeshe tena, ile biashara iliyokufa nenda karuishe tena, wale wateja walioondoka Yesu kawarejeshe tena, kawarejeshe Bwana, kawarejeshe Mungu. Kama kuna roho ya majuto ya namna yoyote iliyosababisha Bwana, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia huruma zako. Tunaomba Bwana, nguvu yako Bwana itembee pamoja nasi, nguvu yako Yesu itembee pamoja nasi, uwezo wako Bwana utembee pamoja nasi, damu yako takatifu, damu inayoponya, damu inayobadilisha, damu inayoisha, iuishe kila mkosi, uishe kila balaa, uishe kila kisiki ambacho kimekaa kiambazo cha kila namna kinachosababisha ukomo katikati ya kazi, tunabatilisha, tunabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa mauti ya kiuchumi, tunakataa mauti ya kimwili, Tunakataa mauti ya kiroho, tunakataa mauti ya kiroho. Nafsi zetu Bwana ziuishwe kwa upya, nafsi zetu Yesu ziuishwe kwa upya. Roho ya uamsho ikatande Bwana, roho ya uamsho ikatande Yesu, maana tunajua roho ya uamsho ikiwepo, amri zako Bwana tutazishika, tutatembea nazo. Ile roho ya kufa kiimani tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu. Tujaze tena imani, tujaze imani Bwana, imani iliyo hai, imani iliyo thabiti, imani inayokomboa, imani inayoponya, imani inayoondoa hata milima Bwana Yesu. Tunakusihi ukuze imani yetu, ongeza imani yetu, ongeza imani yetu. Tunakuomba Bwana, hata siku ya leo Mungu utembee nasi, utembee na watoto wetu, utembee nasi Bwana, hatua zetu zikawa hatua zako, maneno yetu yakawe maneno yako, tunapoelekea kwenye kazi, kwenye biashara mbalimbali, kwenye vikao mbalimbali, kwenye maeneo ya kazi. Mungu tembea na watoto wako, wale walioko mashuleni, wale vijana wetu walioko vyuoni, walioko sekondari, tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawatenga na kila ubaya, tunawatenga na kila mauti, tunawatenga na kila maroho ya kuzimu, tunawatenga kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Kila giza linalotaa juu yao tunaliondoa kwa jina la Yesu. Kila giza ambalo adui amekusudia kwenye ulimwengu wa roho tunaliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu, tunakualika sasa, tunakualika Bwana, tunakualika kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu na kila eneo Bwana Yesu, utembee nasi, Mungu utembee nasi, utufundishe Bwana kuzishika amri zako, utufundishe Bwana kushika sheria zako, utufundishe Bwana kushika maagizo yako, utufundishe Bwana kuenenda na wewe, kutembea na wewe, ili pendo lako lijae ndani yetu, ili pendo lako liwe juu yetu na watoto wetu na familia zetu, ili pendo lako tukalione Bwana likajidhihirishe kwetu, maana umesema tukiwa tunazishika amri zako, tukiishi amri zako, tunakupenda Bwana. Ule upendo Mungu ukajidhihirishe, ule upendo Yesu ukajidhihirishe, maana umesema utajidhihirisha kwenye maisha yetu. Jidhihirishe Yesu kwenye maisha ya watoto wako, jidhihirishe Bwana kwenye kazi za watoto wako, jidhihirishe Yesu, jidhihirishe Yesu, Yesu jidhihirishe, anga likafunguke kwa ajili yao Bwana, ardhi ikafunguke kwa ajili yao Bwana. Yesu jidhihirishe, jidhihirishe Bwana, tunakuita Yesu, tunakuomba ujidhihirishe kwenye yale wale watu ambao wamekata tamaa, wamerudi nyuma kiimani kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya hali ngumu. Yesu, maadui zao wasiende kufurahia kwa sababu wamerudi nyuma, bali Yesu jidhihirishe, Yesu jidhihirishe, maana umesema utajidhihirisha Bwana kwa watoto wako, nasi tunakuita ujidhihirishe Yesu, ujidhihirishe Bwana, ujidhihirishe Mungu kwenye maisha yetu. Tunakuomba Yesu, mkono wako Yesu usitupungukie, mkono wako Bwana usitupungukie, mkono wako Mungu usitupungukie. Maadui zetu wasifurahi kwa sababu ya kuanguka kwetu, kwa sababu ya kufeli kwa watoto wako Bwana, bali Mungu ukawaishe tena, ukawanyanyue tena, ukawashike mkono tena, ukawaguse tena, ukawaimarishe tena, akaone nguvu yako tena, akaone mkono wako tena, akaone baraka zako tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume kabisa na kila nguvu yoyote ya kufifisha Bwana uamsho wako Yesu, ya kufifisha Bwana roho ya kulishika neno lako, ya kufifisha Bwana ee Mungu wa mbingu na nchi, huduma yako Bwana katikati ya kanisa lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Washike watoto wako, washike kwa mkono wako, Washike, waongoze, washike Bwana, washike Yesu, washike mfariji, maana wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Fundisha watoto wako ili wapate faida. Tunakataa hasara za kila namna kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Tunakataa hasara za kila namna kwenye biashara zetu, tunakataa hasara za kila namna kwenye kazi zetu, tunakataa hasara za kila namna kwenye mifugo yetu, hiyo ya mifugo kufa, tunakataa hasara ya kila namna kwenye maeneo yetu yote. Tunawapatia vipato kwa jina la Yesu, na watoto wetu tunawafunika kwako, na uzao wetu tunawafunika kwako, kizazi cha kwanza hadi cha nne tunafunika kwako, maana ye Bwana ulisema Bwana utatubariki pamoja na vizazi vyetu vyote vinne Bwana, nasi tunafunika kwako. Tunaamini ya kwamba mkono wako Bwana, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye mamlaka, haujawahi kushindwa hata wakati moja, na hata sasa Bwana hautashindwa Bwana. Wewe Mungu una nguvu, Yesu una nguvu, Mungu una nguvu, Baba una nguvu, Yesu unaweza. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Yesu, jidhihirishe Yesu, jidhihirishe Baba, jidhihirishe Mungu, jidhihirishe katikati ya watoto wako, wasiwe kama kawaida, oh no kawaida. Yesu apandishe viwango vingine Bwana, ule kawaida uondoke Bwana, wanyanyue tena, wainue tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukawaida tunaukataa, roho ya ukawaida, roho ya ukawaida, roho ya ukawaida tunakataa kwa jina la Yesu. Tunanyanyuka tena viwango vingine, tunatembea kwenye viwango vingine, tunanyanyuka kwenye viwango vingine kibiashara, viwango vingine kiimani, viwango vingine kimapato, viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, ulisema tukuombe, nasi tunakuomba Bwana, ukasema tukiomba kwa imani yatakuwa yetu, nasi tunaamini ya kwamba yote tuliyoyaomba Yesu ni ya kwetu. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa utatupa, asante kwa kuwa utatenda, asante kwa kuwa unajibu. Asante Mungu, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Tunapoondoka mahali hapa, tuondoke na uso wako, uende pamoja nasi, tuondoke na nguvu mpya ya kukutumikia, tuondoke na nguvu mpya kwenye kazi zetu, tuondoke na nguvu mpya kiimani Bwana, tusiwe wa kawaida, bali tutofautishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana ikajae kwa kila moja, nguvu yako Bwana ikajae kwa kila moja, nguvu yako Bwana ikatembea na kila moja katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka za watoto wako. Nami Mungu ninaziachilia mikononi mwako Bwana. Ninakuomba Baba uzipokee ukazitakabali. Ripokoriandiabokori rikoriandiabokori. Pokea sadaka za watoto wako Yesu, wanaponyosha mikono yao, nguvu yako ipite juu yao, nguvu yako ipite kwenye maisha yao, nguvu yako iguse vipato vyao, nguvu yako igeuze maisha yao, nguvu yako ikaonekane Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tumeomba, amen.